Mwalimu Nyerere alisema ili nchi iendelee inahitaji mambo manne, nitakuwa nawakumbusha kila mara: ardhi, watu, siasa safi na uongozi bora. Ardhi tunayo. Ardhi ndio inayobeba dhahabu, inayobeba tanzanite, inabeba kila kitu, inabeba maji. Watu tunao milioni 63. Tunachokosekana kwenye nchi hii ni siasa safi na uongozi bora. Ndio maana tunazungumza kuhusu uchaguzi ili tupate uchaguzi huru na haki, mpate siasa safi na uongozi bora, muweze kujikwamua kutoka kwenye umaskini. Na ndugu zangu wa Karagwe, tunapotaka mifumo ibadilike, hatutaki kupendelewa. Tunachotaka ni kwamba kuwe na fair play. Haiwezekani mechi ya Simba na Yanga refari anakuwa Manara, hiyo mechi itaharibika. Uongo kweli? Tunataka mfumo huru wa uchaguzi ili hata Chadema ikija ikiwaahidi uongo, isipotekeleza, wananchi muisubiri kwenye uchaguzi, muipige chini, mweke mtu mwingine ili heshima iwepo. Ndicho tunachopigania. Sasa wananiongezea hapa rasilimali. Tukitaka kutaja rasilimali tutataja nyingi mno. Sisi ni matajiri, tunakosa siasa safi na uongozi bora. Hebu fikiria hivi, mlisikia kuhusu bandari, uongo kweli? Oh, bandari zinaondoka, bandari zinaondoka, bandari zinaondoka, bandari zinaondoka. Ni kweli bandari zimeondoka, zimekabidhiwa kwa Waarabu wa Dubai kupitia DP World milele mpaka kiama. Na sio bandari, viwanja vya ndege vimekabidhiwa kwa Omani, misitu yetu imekabidhiwa kwa Saudi Arabia, kila kitu. Yaani huyu mama alipoingia akakuta sijui Mkapa aliuza dhahabu, sijui Kikwete akauza mbuga, sijui Mwinyi akauliza nini kimebaki, akaambiwa kilichobaki ni bandari, na mimi nauza hizo hizo. Sasa hebu fikiria hivi, kama sio tatizo la uongozi, wewe una bandari. Kagame alisema akipewa bandari ya Dar es Salaam atalisha nchi za Afrika Mashariki na Kati. Uongo kweli?
Kweli.
Yaani sisi tuna bandari, maji ametupa Mungu bure. Unachohitaji ni kujenga kitu kinaitwa gati. Gati ni stendi, yaani ni sehemu ya kupaki meli ili ishushe mizigo. Hiyo bandari wamejenga wazungu kabla ya uhuru kusombea mizigo yao, ilikuwepo. Unachohitaji ni kuiendeleza tu, ipo. Tunazungukwa na nchi sita landlocked. Nikisema landlocked, unajua nyie wa haya mlisoma zamani shomile, sasa hivi hamna elimu hapa. Sasa msikilize niwafundishe babu yenu, sawa sawa. Yaani nikisema landlocked, tunazungukwa na nchi sita landlocked. Yaani tunazungukwa na nchi sita ambazo hazina mlango wa bahari. Tunazunguka na Rwanda, haina mlango wa bahari. Tunazungukwa na Uganda, haina mlango wa bahari. Tunazunguka na Kongo, Zambia. Tunazungukwa na Burundi. Tunazungukwa na Sudani. Hizo nchi zote, mtu akilima kule Rwanda, akiiba, akiua, akinunua gari kutoka Japan, inapita kwenye maji yako. Maji Mungu amekuwekea wewe ni kujenga tu gati pale, uweke watu wako, ikipita hapo unaingiza mpunga, unaingiza hela. Yaani hilo ni duka ambalo haliishi leo wala kesho mpaka dunia itakapoisha. Mungu amekuwekea wewe. Hawa Waganda wakiwa wanasafirisha mizigo yao, si ndizi, si kahawa, si wanasafirisha kahawa kwenda nje, hawana mlango wa bahari, zitapita kwetu. Kwanza ikiingia tu kutoka Uganda kwenye lori, inaingia kwenye kituo cha mafuta cha Tanzania, hela imetoka Uganda imeingia kwenye kituo cha mafuta. Yule mwenye kituo cha mafuta anamwajiri kijana wa Kitanzania. Yule kijana akipata hela anajenga, fundi anapata hela, hela inatoka Uganda inakuja hapa. Lakini ikipita tu, ikifika bandarini, fedha zinaingia serikalini. Kupitisha kwenye maji bure bure, kwenye maji ya bure. Mganda akiagiza greda au bunduki za jeshi lao au chochote kwenda kwao, inapita kwenye maji yetu, tunaingiza hela. Kongo hivyo hivyo, Zambia hivyo hivyo, na nchi zote zinazotuzunguka ambazo zina mlango wa bahari.
Eti hiyo bandari Rais Samia ameingia, ameikabidhi kwa Dubai. Dubai ni jangwa. Mwaka 61 Dubai ilikuwa na watu 70,000, 1, 2, 3, 70, wanatembea wanaokota dates, wanaokota tende jangwani. Mwaka 61. Sisi tunapata uhuru, wanatembea pekupeku Waarabu jangwani, wako 70,000. Nyie manispaa mko wangapi chifu? Yaani nyie mko 200,000, mko wengi kuliko walivyokuwa mwaka 61. Sisi tunapata chuo kikuu mwaka 63, hawajajua hata kujisaidia kwenye choo. Hakuna choo. Wamefanya uvumbuzi wao wa mafuta pipa la kwanza mwaka 69. Leo wako milioni 3. Sisi tuko milioni 63. Kwamba sisi watu milioni 63 ni mandondocha, hatuzai mtu yoyote mwenye akili wa kuweza kusimamia bandari. Tumekabidhi kwa watu milioni 3. Hivi nyewe Wahaya mnanielewa? Mnaelewa ninachosema? Tunaishi hapa. Tukisema haya, hawa wanatumwa kutupiga. Hawa ni wakuhurumia. Mimi nilikuwa bungeni, mshahara wangu afande ni milioni 12 kwa mwezi. Posho sitting allowance 430,000, ambao wewe ni zaidi ya mshahara wako kwa mwezi. Kwa tunasema haya mambo, hebu fikiria hivi. Fikiria hivi. Uwanja wa ndege wa Kia aliujenga Mwalimu, leo umekabidhiwa kwa serikali ya Omani kuuendesha. Mtalii akitua Tanzania analipa dola 55, akiwa anainuka analipa dola 55, kwa kutua na kuondoka dola 110. Piga kwa bei ya sasa anaacha shilingi 300,000. Uwanja uko pale, hauishi leo hauishi kesho, eti sisi hatuwezi kukusanya. Tumekabidhi Omani ndio wakusanye watugawie, nyingine wapeleke kwao. Tukiwa bungeni, wakati SGR inataka kuanza kujengwa na bwawa la Mwalimu, mimi nilikuwa waziri nishati, nilikuwa waziri kivuli wa nishati na madini. Nikamwambia Rais Magufuli wakati ule kwamba Rais Magufuli, umetangaza kujenga mradi wa bwawa la Mwalimu, nitahitaji nondo, ni chuma, na Watanzania hawana ajira. Sisi tuna chuma pale Ludewa. Mwenyezi Mungu ametuwekea mlima wa kuchimba chuma miaka 100 unaitwa Liganga, alafu kilomita 50 akatuwekea makaa ya mawe ya kuyeyusha hicho chuma, alafu pale Iringa akaweka mchanga wa kusafishia hicho chuma. Hatuagizi kitu chochote kutoka nje ili tupate chuma chetu. Nikamwambia kwanza tujenge kiwanda chetu cha chuma ambacho kilikuwa kinaenda kuajiri vijana wa Kitanzania 60,000. Kumbukeni kwamba hii serikali ya CCM tangu uhuru mpaka leo imeajiri watu 520,000, yaani chini ya 1%. Askari wote, si walimu, wako 520,000. Sasa hicho kiwanda peke yake ambao wangepata direct employment wako 60,000. Bado hujazungumzia makampuni ambayo yangefanya subcontractors, yatakayolisha si chakula, yatakayopeleka karatasi, yatakayowapelekea matairi ya magari. Hujazungumzia hayo makampuni yangeajiri watu kiasi gani. Direct employment watu 60,000. Nikamwambia ukishajenga hiki kiwanda, na kilikuwa kinaenda kujengwa kwa dola za Kimarekani bilioni 3 ambazo ni trilioni 7.8. Alafu kingetutengenezea chuma cha miaka 100 ambacho tungewauzia Wakenya, tungewauzia Waganda, tungeuzia kila mtu, na sisi wenyewe tungetumia kujenga. Kaambia jenga kwanza kiwanda chako, alafu ingia mkataba na hao wanaokuja kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere. Unawaambia bana, nataka unijengee bwawa. Ndio sio? Anasema ndio. Shilingi ngapi? Trilioni 3. Sawa, mkataba tunasaini. Lakini chuma chote kununua Tanzania kwa sababu tuna sheria ya local content. Kwa unampa pesa kwa mkono huu, unazirudisha kwa mkono huu ndani ya nchi yako. Yewa haya, mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba leo serikali hii mwaka jana peke yake tumeagiza chuma kutoka nje ya nchi cha dola za Kimarekani bilioni 1.2 ambazo ni trilioni 3 za Kitanzania. Huo ni mwaka mmoja tu. Mwaka jana hivyo hivyo, mwaka uliopita hivyo hivyo. Kwa miaka mitatu tumeagiza chuma cha zaidi ya trilioni 10 ambazo tungejenga Kiwanda chetu cha kuendesha miaka 100 cha trilioni 7.8, hizo fedha zote zingebaki humu ndani, badala ya kuzitoa kwenda nje zingebaki ndani ya nchi. Kijana ambaye angeajiriwa pale kwenye kiwanda angekuwa anafanya kazi kiwandani, akitaka kujenga anamwajiri kijana wa Kitanzania amjengee. Huyu kijana akipata hela ananunua kitanda kwa kijana wa Kitanzania. Huyu kijana akipata hela anamwagiza bodaboda amletee ubao. Yule bodaboda akipata hela anakunywa chai kwenye mgahawa wako. Pesa inazunguka miongoni mwetu. Wamekataa, wanatoa hizo pesa zinaenda kuajiri watu nje ya nchi. Wana akili hao wa kuendesha nchi? Wana akili ya kuendesha nchi yao? Leo unaenda kwenye migodi, nenda kila sehemu, nenda Chunya, nenda Bwanga, nenda Nyarugusu, wamejawa China, wanachimba dhahabu, wakipata hizo fedha wanaenda kujenga nchi yao. Lakini unasikia ripoti ya CAG inasema kwamba kwa mwaka wa fedha mwaka jana peke yake serikali imepata hasara ya bilioni 571 kwa matumizi yasiyokuwa na tija. Hizi fedha Mchina anakuja na bilioni 2 anapewa mgodi kwa sababu vijana wa Kitanzania hawana mtaji. Ungechukua hizi fedha ukawapa vijana hawa wa Kitanzania wanaoingizwa kwenye mashimo na Wachina. Si vijana wa Kitanzania wanaingia kuchimba, Mchina akipata dhahabu anaenda kwao. Ungewapa mitaji hiyo ya bilioni mbili mbili kwenye hizi fedha mnazopoteza, wakachimba, hizo fedha zingebaki ndani ya nchi. Huyu kijana angejenga guest house, angekuajiri wewe, wewe ungepata fedha, ungenunua sukari kwenye duka la mwenye sukari, fedha ingezunguka miongoni mwetu, ingetengeneza ajira, inakwenda kuajiri watu kule. Miaka ya 70 Mwalimu Nyerere alijenga viwanda vya General Tyres vya matairi. Uongo kweli? Mimi nimekuwa baba yangu ana gari ya Land Rover, tunatumia matairi ya Tanzania. Maana yake unapotaka kutengeneza uchumi wako lazima uwe na kitu kinaitwa basic industry za kuajiri watu wako, ili uzuie pesa zisitoke nje. Kwa sababu nisikilizeni, hivi kwa nini mto huwa haujai maji lakini ziwa linajaa maji? Kwa sababu mto unapitisha maji tu. Hata ukiwa mkubwa kiasi gani unaweza kufurika, lakini mafuriko yakiisha maji yanaisha. Lakini ziwa lina uwezo wa kushikilia maji muda mrefu, kwa sababu lina uwezo wa kuhold maji muda mrefu. Ndio principle ya uchumi. Kama wewe ukipata pesa kwa watu wako unazitoa nje kwenda kununua hata magunia ya kubebea viazi ambayo tulikuwa tunalima mkonge Tanga, tunalima mkonge Mtwara, tunalima mkonge Lindi, tunatengeneza magunia yetu, pesa inabaki ndani ya nchi. Leo tunaagiza kutoka India. Ina maana pesa ya kubebea ndizi, mkungu wa ndizi ukiwekwa kwenye magunia inatoka hapa inaenda kutengeneza ajira India, badala ingebaki ndani ya nchi yetu. Utatengenezaje uchumi? Hivi mnanielewa? Utatengenezaje uchumi hapo? Tulia kama mimi hapa nakamua mpaka saa 12:30. Tulia kabisa. Punguzia vimemo, mnanichanganya changanya.
Kamua kaka.
Peoples! Leo nchi hii, kila kona ya nchi hii kuna bodaboda. Uongo kweli?
Kweli.
Hizi bodaboda zinahitaji tairi. Mimi nimekuwa baba yangu ananunua tairi za General Tyres. Leo bodaboda ikiisha Kayanga, tairi ikiisha Kayanga, pesa inatoka Kayanga inaenda Guangzhou China kutengeneza ajira. Hawawezi kutengeneza hata kiwanda cha kutengeneza tairi ya bodaboda. Utapataje pesa ya kuajiri watoto wako? Ndio maana alikuwa anazungumza hapo mwenyekiti wetu wa vijana, serikali hii inakusanya mapato ya trilioni 1.4 kwa mwezi, bilioni 900 wanalipa deni la taifa, bilioni 500 inaishia kwenye mshahara. Ndio maana hata wakandarasi nchi hawawezi kulipwa kwa sababu hao wazungu wasipoleta pesa za development hawana hata shilingi 100 ya kuchimba barabara. Nchi gani hiyo? Nchi gani hiyo ambayo tuna asali na maziwa, tuna watu ambao hawezi kusimamia rasilimali zetu, tunakuwa maskini, umaskini wa kutengeneza. Mwalimu Nyerere alisema ili tuendelee tunahitaji mambo manne: tunahitaji watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Nchi hii haina siasa safi wala uongozi bora. Tunahitaji tume huru ya uchaguzi.
Ili Watanzania mpate siasa safi, muweze kunufaika na rasilimali za nchi yenu. Tunaomba mtuunge mkono. Tunaomba mtuunge mkono. Wangapi mnasema kwamba mko tayari kupigana na Chadema mpaka tupate mabadiliko ya sheria ili tuweze
kusimamia uchaguzi? Asante sana. Rais Samia, hatuhitaji upendeleo kutoka kwako. Tunachohitaji ni tume ibadilike. Hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi ambao Omar Ramadhani Mapuri, katibu mwenezi wa CCM na waziri ni kamishna kwenye hiyo tume. Sisi ni wajinga? Watumia au vibaraka wanaowatumia, sio sisi. Chama chetu hakitashiriki huo uchafu mpaka tutakapobadilika. Na iko hivi, huu mwangu hawana uwezo wa kuuzima. Hao watu wanaowapa vifedha wanazunguka wanafanya ujinga, ni kujaribu kuzima huu mwangu. Huu mwangu hauzimiki bana. Yaani iko hivi, Kanisa Katoliki, Baraza la Maaskofu limesema hivi, tunataka mabadiliko ya sheria za uchaguzi ili pawe na huru na haki. Maana yake wamesema hivi, wao wanatumia lugha ya laini, lakini walichosema ni kwamba no reforms. KKKT wamesema tunataka mabadiliko ya sheria za uchaguzi ndio uchaguzi ufanyike. Maana yake
wanasema no reforms. Wakina Shehe Ponda,
Shura ya Maimamu wamesema tunataka mabadiliko ya sheria za uchaguzi, bila hivyo uchaguzi utakuwa na fujo. Wanachosema ni no reform.
Mzee Warioba, waziri mkuu, makamu wa rais
amesema kufanyike mabadiliko ya uchaguzi. Mzee Butiku amesema mabadiliko. TLS imesema. Sasa nani amebaki? Wamebaki CCM na vibaraka wao, wanatuambia twende kwenye uchaguzi. Sisi tumesema hakuna uchaguzi nchini mpaka kieleweke.
Sasa walimkamata Lissu wakifikiri
wakimweka ndani tutarudi nyumbani pale twende kulia. Tumesema hivi, Lissu yuko ndani, tunawawashia moto mpaka kieleweke.
Na ndio maana tuko hapa. Ndio maana tuko hapa.
Chadema ni matumaini, Chadema ni hope, Chadema ni maisha yako. Chadema ndio itakao. Sikilizeni ndugu zangu, Norway, kanchi ka Norway kana bahari ndogo kuliko sisi. Mwaka jana wamefanya uvuvi kwenye bahari kuu, wamevua samaki za dola bilioni 9.7 ambazo ni trilioni 30 za Tanzania. Yaani bajeti yetu ni trilioni 54 maoteo, tukiwemo mikopo, si misaada, wazungu watatupa trilioni 54. Wao wamefanya uvuvi bahari kuu peke yao trilioni 30, asilimia 80 ya bajeti yetu. Sisi tuna bahari kubwa kuliko wao. Tungekuwa na watu wenye akili tungevua kiasi gani? Wachina wanakuja hapa leo, watu dunia ime advance, watu wanafuga, hawategemei samaki wa Mungu peke yake, wanafuga kwa cage. Eti tuna halmashauri ambazo zinajenga vistendi, wanasubiri mabasi yaje yaingie humo. Unakuta halmashauri ina mkurugenzi, ina si nani wa fedha, ina watu zaidi
ya 20, eti wataalamu, eti wanabuni, alafu hao
watu kwa mwaka wanahangaika na ushuru wa ndizi, si wanahangaika na nini, wanahangaika si na stendi, si wanahangaika si na nini. Kwa mwaka na bodaboda unakuta wanakusanya makusanyo ya shilingi bilioni 1. Alafu unakuta Mchaga mmoja na duka Kariakoo, yeye na mke wake kwenye hilo duka wanakusanya kwa mwaka bilioni 4. Sasa kwa nini tusiuze hizi halmashauri tukawa duka la Wachaga tu watakusanyia kuliko hizi halmashauri?
Hivi mnanielewa
vizuri? Tunaongozwa na wapumbavu, ndio maana tukiambia yanatukasirikia. Sasa kwa mfano hii Kagera hii halmashauri zote zimezungukwa na ziwa. Hapa tungekuwa na watu wenye akili kwenye halmashauri, kungekuwa na kitu kinaitwa cage. Leo dunia imeadvance, samaki wanafugwa kwa cage, kwa vizimba. Halmashauri zingewekeza mitaji humo, wakaweka vizimba, wakajenga viwanda vya samaki, wakazalisha samaki kwa wingi. Kwanza wangewapa ajira, halmashauri zingetengeneza ajira.
Zingepata mapato kuliko yanayohangaika kwenye ndizi na vitunguu. Leo mtu wa Kagera unalima kahawa. Nimeingia kwenye Google, ingieni kwenye Google. Soko la dunia leo kilo moja ya kahawa.
Kwanza niwaambie nyewe haya, Lema aligusia kidogo. Kahawa ni the most traded commodity
baada ya crude oil kwenye soko la dunia. Yaani baada ya mafuta, kitu kingine kinachouzwa zaidi duniani namba 2 ni kahawa. Kilo moja ya robusta leo, ingieni kwenye Google, andika the price of coffee in the world market today
ni dola 8.43. Dola 8 ukichukua mara shilingi 27,000 mara 2700 kwa dola ni shilingi 24,000 kwa kilo moja. Hiyo ni robusta. Arabica ni dola
5.43 kwa kilo, ambayo ni karibia shilingi 17,000. Ndio maana Waganda wanakuja kununua kahawa hapa, wananunua ile mnaita butura shilingi 13,000. Uongo kweli? Kwa kilo. Lakini nyie mnauza hapa shilingi ngapi? 5,000. Sasa Waganda wanaonunua kahawa kwa bei juu kuliko nyie hawana hata bandari, wanategemea bandari yetu ndio wapitishe hiyo kahawa. Si kama mnanielewa hivi?
Mnaelewa nyie? Tatizo la nchi hii ni siasa safi na uongozi bora, na tatizo hilo tutaliondoa tukipata tume huru ya uchaguzi. Ndio maana
tumekuja hapa tunazungumza kuhusu uchaguzi, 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 kwa sababu uchaguzi ndio madini yetu yatalindwa. Kupitia uchaguzi ndio kahawa yako italindwa. Kupitia uchaguzi ndio utalala kwenye kitanda kizuri. Kupitia uchaguzi
ndio mtoto wako atapata elimu bora. Elimu matope hizi zinazotolewa
kwenye haya madarasa. Mama yake Juma alilima shamba la migomba. Baba yake Juma alikwenda sokoni. Juma anacheza mpira. Baadaye maswali, mama yake Juma alilima nini? A,
kahawa. B, migomba. C, miti. Akiweka B migomba tiki.
Baba yake Juma alifanya nini? Si nini? Tiki. Juma alicheza nini? Mpira tiki.
Matope tupu. Wazungu wanafundisha watoto wao namna ya
kuchimba dhahabu yenu. Wachina wanafundisha watoto wao kuwa aggressive. Nyie mnafundishwa mama yake Juma anapika matope.
Tunahitaji watu watakaobadilisha nchi. Tumechoka na miaka 63 ya ujinga wa CCM kwenye nchi.
Bukoba mnanielewa? Bukoba
mnanielewa? Umaskini wetu ni wa kutengeneza. Umetengenezwa kuanzia kwenye elimu, umetengenezwa kwenye ujinga mwingi. Ndio maana watu ambao tulikuwa nao, watu wetu wameuawa.
Nchi hii, chama hiki, watu wengi wamesonga mbele ya haki kwa kupigania chama hiki. Leo watu hao wanalipwa, alafu wanajifanya wanaweza kutoka wakaja wakazungumza na nyie wakifikiri nyie hamna akili. Msikubali ujinga huu. Tunachohitaji Samia, weka tume huru ya uchaguzi. Lissu asimame hapa na wewe usimame hapa, dakika 90 zipigwe na wananchi.
Tukupeleke nyumbani saa 12 asubuhi. Umeharibu sana nchi hii. Hii sio nchi ya kwenda kukopa misaada kutoka nje.
Hii ni nchi ya kutoa misaada duniani. Hii ni nchi inaweza kutoa ubunifu. Hii ni nchi ambayo kila mtu anapaswa kuwa kwenye kiwanda, anapaswa kuwa mgodini, anapaswa kuwa ziwani, anapaswa kuwa kwenye mashamba anafanya kazi. Tunawezaje kuwa na nchi ambayo tunaagiza ngano ya kula kutoka nje, wakati mwaka 60 Mwalimu Nyerere ameanzisha mashamba Basotu ya kulima ngano? Tunachukua bilioni
560 za Watanzania, tunaagiza ngano
mpaka kutoka Saudi Arabia jangwani. Vijana wa Kitanzania wanachohitaji, uwape trekta, uwape mitaji, uwape shamba, uwahakikishie bei, walime wapate fedha, wajenge, watajirike. Tunaagizaje
sukari kutoka nje? Vijana wetu wanachohitaji ni kuwapa mitaji, kuwapa trekta, walime wenyewe wajitajirishe. Tunachukua fedha ndani ya nchi,
tunaagiza mpaka tomato sauce kutoka nje, wakati nyanya zinaoza Karagwe hazina pa kupelekwa.
Unakwenda kwenye maduka yamejaa juisi za Ceres kutoka Afrika Kusini, wakati Wahaya wanavuna mananasi yanaoza hapa, hawawezi hata kusindika kwa sababu hamna viwanda.
Tunaongozwa na watu wasiokuwa na ubunifu, wasiokuwa na akili. Tuungeni mkono
tubadilishe nchi. Tupeni nchi hii miaka 5, tukishindwa tuondoeni.
Tupeni nchi hii tubadilishe maisha ya watoto wenu. Wewe unapenda uendeshe gari kama mimi ninavyopenda. Unapenda uishi kwenye nyumba nzuri. Tungekuwa binafsi, tungejadiliana na sisi tugawane vyeo. Mimi nimekuwa mbunge na pale Tarime huwezi kunishinda. Haki ya Mungu hakuna wa kunishinda, hajazaliwa. Na wahakikishia.
Lema amekuwa mbunge, Mnyika amekuwa mbunge, Slaa amekuwa mbunge. Tunajua utamu wa ubunge.
Mbunge mshahara ni milioni 18. Mbunge anaingia kazini asubuhi saa 3 anatoka saa 6. Anaingia saa
12, saa 11 anatoka saa 2, siku imeisha.
Ukisikia mbunge anaambiwa semina, mbunge akienda semina, semina si ni mafunzo. Mbunge hakai bure. Yaani unaenda kumfundisha, lazima umlipe ili umfundishe.
Yes, mnalipa ada ili mfundishwe. Ukisikia spika anasema saa 7 kamili tukutane ukumbi wa Msekwa kwa semina,
hapo 350,000 imeingia kwa dakika hata 2.
Mbunge ana posho inaitwa makalio, yaani makalio ya mbunge
hayakai bure, yanaumia, lazima yalipiwe kwa kukaa kwenye kiti. Inaitwa sitting allowance. Mbunge akipiga chafya DJ umehongwa. DJ umehongwa. Sogezee gari yetu ile tumalizie. Gari zetu zile wangesogeza huku magari yale. Wasogeze magari yetu yale. Sogeza magari. Sogeza magari yale ya kwetu. Magari yetu yale wangewasha. Haya, sogeeni hapo, gari isimame hapo. Kata hiyo waya hapa. Kata hapo, gari ingia hapo. Mario, sogeza gari hapa, sogeza gari, vunja hiyo waya, gari ingia. Vunja gari. Haya, naona imewaka vizuri. Sasa nilikuwa namalizia. Mbunge hakai bure. Mbunge analipwa kila kitu. Mimi na Lema tunajua utamu wa bunge. Ukipiga chafya unaenda kutibiwa nje. Sisi tungekuwa wa kwanza kupigania. Tumekataa kwa sababu tunataka mabadiliko kwenye nchi. Na nielewa vizuri. Ndio maana tumekuja tunasema no reforms,
no election. Bila mabadiliko
hakuna uchaguzi. Na tumekuja na form zinaitwa petition. Naomba zile form za petition. Naomba form za petition. Tunataka kila mtu ajaze. Hizi form ni petition. Hiyo ni kizungu. Wahaya mlikuwa mnajua kizungu zamani, sasa hizi mmechanganyikiwa. Kwa Kiswahili inaitwa madai. Tunataka Watanzania milioni 15 wajaze hapa.
Uchaguzi si kwa sababu polisi wana nguvu ama CCM wana uwezo. Tumekuwa tukiibiwa uchaguzi kwa sababu tulipowaita kukataa mambo yote ya kihuni katika nchi hii, mlituacha wenyewe. Sisi tumelipa kila gharama ya kupigania nchi hii. Mimi nitasema kila mahali nitakapokwenda, kazi hii naifanya kwa moyo wangu wote na nguvu zangu zote na akili zangu zote. Sina deni katika nchi hii. Tumeenda magereza, tumekoswa kuuawa, na mwenyekiti wetu yuko jela. Leo tumenyimwa kiwanja mjini kule, ni kwa sababu moja tu, hata tukiwanyima wananchi watafanya nini? Tusipoishinda dhambi ya uoga, hata Chadema wakiingia madarakani wanaweza wakawa wezi kama Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mlinzi wa nchi ni mwananchi jasiri ambaye anaweza kusimama imara hata kwa gharama ya mauti. Lissu yuko magereza, hajaiba TV, hajafumaniwa na mke wa mtu, hajampiga mtu kisu. Yuko magereza kwa sababu ya kudai haki. Haki anayoidai sio ya maisha yake. Adai chakula. Hii kazi haina mshahara. Viongozi wote unaoona hapa wanatoa pesa mifukoni mwao kutembea kwa gharama kubwa kabisa, wana riski maisha. Tunatafutwa, tunatishiwa, maisha magumu. Wakati mwingine hotelini tunaweka maji ya kunywa kwenye safe, tunaogopa tukiacha maji ya kunywa mezani yatawekewa sumu. Tunafanya kwa ajili yenu. Nyie mnapaswa kuamua kuzuia upumbavu wa kutishwa na kunyanyaswa na Chama cha Mapinduzi. No reforms, no election itafanikiwa kama mtaishinda hofu. Msipoishinda hofu, watasema twende, kwani watafanya nini? Watu mara 10 yenu mkiingia barabarani kwa maandamano ya amani, Arusha wakaingia barabarani, Mbeya wakaingia barabarani, Dar es Salaam wakaingia barabarani, hawa maboya wanalegea, wanalegea, wanalegea. Tatizo letu tunatoka wachache, alafu mnatuambia nyie Chadema mnafanya nini? Mnataka tufanye nini zaidi ya hichi ambacho tumekifanya? Tumepigwa, tumefungwa, tumekimbizwa nchi, tumerudi, wenzetu wameuawa, tumezika watu wetu wengi. Nyie ndo tatizo, nyie. Mimi nasema hivi, nachukia Simba na Yanga nchi hii kuliko chochote. Simba na Yanga. Na ni maombi yangu wapotee kabisa, wasife, lakini yasiwepo ama vitu. Jana tulikuwa Sumve tunafanya mkutano mkubwa. Wakati mimi namkaribisha katibu mkuu, nikasikia watu wameshangilia wengi kama 100. Vijana wadogo hawana kazi, wengine hawana hata ndala. Tuko kwenye mkutano wa hadhara. Nilitaka niseme neno moja la mjini, nikasikia Mungu amekamata mdomo wangu. Acheni ushabiki wa mambo ambayo hayagusi maisha yenu. Hii kazi hamtaonja matunda yake, ila mtakuwa wazazi wakatili sana msipofanya jitihada za kutafuta Tanzania. Inakuwaje? Inakuwaje Kilimanjaro vijana wako barabarani wanaendesha bodaboda? Ukianza kusafiri hapa mpaka Moshi, kushoto na kulia wamejaa vijana, ajira zao ni pikipiki. Hizo ni kazi za kimaskini kwa sababu wamekosa pa kwenda, serikali imeshindwa kutengeneza mifumo mizuri ya kiuchumi. Hakuna kijana anataka kuwa dereva pikipiki. Na ukitaka kujua ni kazi ngumu na wao hawaipendi, mtoto kama Samia anasema hiyo ni ajira, mwambieni amchukue mtoto wake Abduli amweke kwenye toyo. Sasa chama chetu kinapita, akipiti kwenye misukosuko. Chama chetu kinapita kwenye baraka kubwa. Magugu yanatenganishwa na mazao, sio misukosuko. Mimi ni mtu wa imani sana. Hichi kinachotokea mimi nimekiombea kwa Mungu. Hichi kinachotokea nilimwambia Mungu hivi, fyatua magugu yote ndani ya chama chetu. Hatuwezi kuwa na kundi la watu Ambalo msingi wao wa mawazo ni vyeo na madaraka na sio haki na utu. Mkiwa na kundi hilo, Biblia inasema wawili watatembeaje pamoja pasipo kupatana? Hao wanaoenda wanaondoka kwa sababu Mungu anaipenda Chadema. Chama hiki kwa sababu ni chama cha upinzani, lazima misimamo yake, kauli zake, matendo yake yao ya kipinzani. Sasa wale wapumbavu 55 hawaitwi G55, ni wapumbavu 55. Wale wapumbavu 55, na hata kama hapa wapo, nawaambia kabisa, kama hapa wapo, na nyie tembeeni. People. Sasa kuna wale wanasema, mheshimiwa, lugha zako ngumu sana. Sikiliza meni, msela hatakiwi lugha laini, msela hatakiwi lugha ya kibabe. Sikiliza, tumezika watu. Mimi nimezika watu wengi. Uchaguzi wa marudio wa udiwani Arusha mjini lilipigwa bomu kwenye mkutano kama hivi. Nimezika watu watano. Tumemzika Mawazo kwa sababu ya uchaguzi. Vijana wengi wamepotea, vijana wengi wamevunjwa miguu, wala hawana malengo ya kuwa madiwani wa bunge. Kuna wengi wamekwenda jela, wamepewa kesi za mauaji, wamekuja kuachiwa juzi. Kuna familia zimevunjika ndoa, kuna watoto ni yatima leo. Alafu kuna mtu anasema eti hiki chama kimekatisha ndoto yetu ya kuwa wabunge. Ndoto ya chama hiki sio kumfanya Pambalu kuwa mbunge wala Heche kuwa mbunge. Ndoto ya chama hiki ni kupigania uhuru na mabadiliko ya kweli na ustawi wa jamii. Kama huko nje ya malengo haya, wewe sio mpinzani. Hatukuja kugawana mitaji kwenye chama hiki, tumekuja kugawana maumivu ili watoto wetu waje wakute nchi bora, waseme wale wazazi wetu walikuwa na akili, waliweza kupigania nchi. Yoyote ambaye hayuko katika msingi wa malengo haya hatufai, na akiondoka hatupati hasara, tunapata faida, kwa sababu ameondoka mtu ambaye hakuwa na mawazo yanayofanana. Wawili wanawezaje kutembea pamoja kama isipokuwa wamekubaliana? Sasa nyie watu wa Mwanza, kuna kitu kinaitwa tone tone, mmekisikia? Tone tone ni nini? Tone tone ni mpango wa chama chetu. Mlisikia tuliposhinda tu CCM wakawa tukejeli, wanasema hatuna hela. Ni kweli hatuna hela, sisi ni omba omba. Chama hiki hatutatoa, hakuna mtu anaweza kaongoza chama cha siasa. Tunahitaji wanachama wetu, tunahitaji wananchi. Kabla hujanywa bia ya kwanza na ya pili na ya tatu, fikiria kuchangia chama chetu. Tukipata watu milioni 1 wakatupa shilingi 2,000 kila mwezi, mnatupa shilingi bilioni 2. Tukipata bilioni 2 ukatengeneza timu hapa za kuzunguka nchi nzima, msafara wa Heche ukawekea milioni 100, Wanyika milioni 100, mwenyekiti wa vijana milioni 100, Lissu milioni 100, Nchimbi anameza ulimi. Nakwambia Nchimbi atameza ulimi. Hatuna tatizo la watendakazi, tuna tatizo la kutembea. Leo tuko wote hapa, lakini ingewezekana Mnyika awe sehemu nyingine, mimi niwe sehemu nyingine, kwa sababu tunatosha kuongea. Tunaomba mtusaidie, mjenge utamaduni wa kuchangia chama chenu. Mjenge utamaduni. Msipojenga huo utamaduni, mtafanya viongozi wengine watafuta hela mahali ambako sio sahihi. Kila mtu akiweka commitment ya shilingi 10,000, 20,000. Mimi nimeweka commitment karibu ya shilingi 200,000 kila mwezi natoa. Kuna mtu ameweka commitment ya 50,000 kila mwezi. Hapa hakuna mtu anashindwa kutoa 5,000 kwa mwezi. 5,000 kwa mwezi ni shilingi 400 kwa 5,000 ni shilingi karibu 150 kwa siku. Tunaomba pesa. Tutapitisha mchango baadaye, kamanda kanazo tu. Tunaomba pesa. Chukua namba yako ya simu. Subiri kamanda, subiri. Peoples. Makamu mwenyekiti ataongoza hilo zoezi mwisho kabisa. Ziongeze ongeza zifike hata milioni hapa. Peoples. Chukua simu yako, chukua simu yako. Andika namba hii 0744. Andika, chukua namba yako. Mjamagana, chukua namba yako. Huyu dada ameshakuja hapa ni mkuu, anataka nishuke. Chukua namba yako Nyamagana. 0744 44 69 69. Naomba nirudie. 0744 44 69 69. Andika hii namba inaitwa Chadema M-Pesa. Tuma chochote ulicho nacho na usitume mara moja. Jenga utamaduni wa kutuma pesa kila wiki, kila mwezi. Tukipata watu milioni Wakatuchangia pesa kila mwezi, kazi hii itakuwa ni kazi rahisi sana. Asanteni sana, asalamu alaykum, Mungu awabariki sana.
Asante sana Kaka Lema. Naomba sasa nimlete Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema DJ, naomba tumlete tumpandishe katibu mkuu wetu. Katibu, karibu sana Mwanza.
Kwamba kwa namna tulivyofanyiwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019.
Ndio msingi wenyewe wa mamlaka. B, lengo kuu la serikali, lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi. Yaani serikali yoyote inayoingia madarakani kwa mujibu wa katiba hii, lengo lake itakuwa ni ustawi wa wananchi. Nyie mstawi. Maana ya kustawi ni nini? Ulale kwenye nyumba nzuri, upate elimu bora, watoto wako wapate elimu bora, uendeshe gari, uishi, utibiwe vizuri. Ndio lengo kuu la serikali. Nikiwauliza, serikali hii inafanya lengo hilo kwenu? Inafanya lengo hilo kwenu? Si serikali itawajibika kwa wananchi. Sasa na nataka mnisikilize Mwanza. Huu mkoa wa Mwanza una ukubwa wa kilomita za mraba 25,233. Ukichukua nchi ya Israeli ina ukubwa wa kilomita za mraba 21,937. Kwa maana hiyo mkoa wa Mwanza ni mkubwa kuliko nchi ya Israeli mnayosikia inapiga Palestina, inapiga si wapi, inapiga. Nyie ni wakubwa kuliko nchi ya Israeli. Nchi hii ina ukubwa wa kilomita za mraba 945,000. Ukichukua Kenya, ukichukua Burundi, ukichukua Uganda, ukichukua Rwanda, ukizichanganya kwa pamoja zina kilomita za mraba 890,000. Sisi peke yetu 945,000. Kwa hiyo sisi ni nchi kubwa kuliko hizo nchi zote za Afrika Mashariki ukiziunganisha pamoja. Na nchi hii, Mwalimu Nyerere alisema ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Inahitaji watu, watu tunao milioni 63. Inahitaji ardhi, ardhi tunayo, nimewaambia kilomita za mraba 945,000. Inahitaji siasa safi na uongozi bora. Kama tuna watu, kama tuna ardhi, kwa nini hatuendelei? Na tunapozungumza ardhi, tunazungumza na vyote vilivyomo ndani ya ardhi na vyote vilivyoko juu ya ardhi. Nchi hii ni nchi ya kwanza duniani ambayo ina madini yanaitwa Tanzanite, hayapatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Ni nchi ambayo ina ziwa lenye upana kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Victoria. Ni nchi ambayo ina ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Tanganyika. Ni nchi ambayo ina mlima mrefu kuliko yote Afrika, wa pili duniani, mlima Kilimanjaro. Ni nchi ambayo ukichukua mbuga zetu za wanyama, ukichukua Selous, ukaichukua Ngorongoro, ukaichukua Katavi, ukichukua Ruaha Mikumi, ukizichanganya kwa pamoja zina ukubwa kuliko nchi ya Uganda na Rwanda ukiziunganisha. Kwa hiyo mbuga zetu za wanyama ni mbuga namba 1 duniani. Ukianzia hapa kwetu kanda ya Ziwa, ukienda Tarime ni dhahabu, ukija Geita ni dhahabu, ukienda Bukombe ni dhahabu, ukienda Sengerema ni dhahabu, ukienda Shinyanga ni dhahabu, nenda Nzega ni dhahabu, nenda kila kona, nenda Singida, nenda Ruangwa, nenda mpaka kule kusini Mbeya, Chunya ni dhahabu.
Nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Na leo nilipokuwa naangalia bei ya dhahabu ni shilingi 300,000 kwa gramu ya dhahabu. Gramu moja ni ukichukua ule wembe ukiuvunja hivi, kale kamoja ulikovunja ndio gramu moja, shilingi 300,000. Nchi hii ina madini yanaitwa nickel na cobalt yanayotumika kutengeneza injini za ndege na betri za simu mnazozitumia, yanatoka hapo Kabanga, Kagera tulipokuwa juzi. Nchi ambayo ina madini ya uranium yanayotumika kutengeneza mabomu ya nyuklia yako Tanzania, yako Selous na yako Singida. Nchi ambayo ina makaa ya mawe, ina chuma. Tuna chuma pale Liganga, Ludewa, Mchuchuma, ambacho tukitumia tunaweza kukitumia miaka 100 kabla hatujakimaliza. Tumejaliwa kila kitu unachokijua. Gesi tulionayo ina futi za ujazo trilioni 54.5. Tuna bandari ambayo tunazungukwa na nchi sita landlocked. Upana wetu wa mlango wa bahari ni kilomita 1600 kutoka Tanga mpaka Mtwara. Kwa nini watu wetu ni maskini? Mwalimu Nyerere alisema ili nchi iendelee inahitaji watu, inahitaji siasa safi na uongozi bora. Watu tunao, ardhi tunayo, kinachokosekana kwenye nchi hii ni siasa safi na uongozi bora. Sasa vijana wa Mwanza, mnisikilize kwa makini. Hebu fikiria hivi, fikiria hivi. Nchi hii, ukienda kwenye kila mgodi sasa hivi unakuta Wachina ndio wanamiliki huo mgodi. Uongo kweli? Wangapi hapa mmejaribu kwenda kwenye migodi kutafuta maisha? Nyosha mkono tuone. Nikaribia wote, Mheshimiwa Katibu Mkuu, si ndio? Mmeenda kutafuta maisha kwenye migodi, uongo kweli? Mlipofika pale, migodi inamilikiwa na nani? Wachina, si ndio? Wanaoingia kwenye mashimo kuchimba ni Wachina, ni nyie weusi? Wanaingizwa vijana wa Kitanzania kwenye migodi kuchimba, wakitoa dhahabu inakwenda kwa Wachina, wanakwenda kutajirika Wachina. Ukisikiliza ripoti ya mkaguzi mkuu na mdhibiti wa hesabu za serikali CAG mwaka huu wa fedha uliopita, amesema hivi: serikali imefanya matumizi yasiyokuwa na tija, yani matumizi ya kipumbavu. Yeye ametumia neno, kuna kitu kwa Kiswahili tunaita tafsida, au unaita kwa Kizungu diction, yani amechagua maneno. Yani serikali imefanya matumizi ya kipumbavu ya shilingi bilioni 571. Ndio zile unazosikia goli la mama, si mama, kukiwa na kikoba cha mama anapeleka, kukiwa na nini wanapeleka, bilioni 571. Sasa watu wa Mwanza, bilioni moja ni milioni 1000. Yaani kwenye bilioni moja kuna milioni moja moja 1000. Yaani uhesabu shilingi 10, 20, 30, 100, 100, 200 ziwe milioni, milioni moja, mbili, tatu, 10, 10, 20, 30, 100, 100, 200, 300, 1000. Ndio bilioni moja. Sasa bilioni 571, kama kwenye bilioni moja kuna milioni 1000, kwenye bilioni 571 kuna milioni 1000 moja mara 571. Sasa nyie Wachina wanakuja hapa wanapewa migodi kwa sababu vijana wa Kitanzania hamna mtaji, na Mchina anakuja labda na milioni 500 au bilioni 1 anapewa mgodi. Tungekuwa na serikali yenye akili inayotaka kuendeleza uchumi wenu, inayotaka kutengeneza ajira kwa vijana wetu, wasikae vijiweni na kuendesha bodaboda na kufanya betting, ingefanyaje? Unaunda vikundi vya vijana 100 100, vijana 100 100, unawapa bilioni moja moja, unawapa na sehemu yenye madini kuchimba. Tumewapa hata usiwape keshi, wewe wape mashine tu za kuchimbia na madawa, alafu wape eneo lenye nini lenye dhahabu.
Wale vijana 100 100 wakiingia kwenye shimo wakitoka na dhahabu, wakiuza, pesa zinarudi kwa Watanzania. Huyu kijana akipata pesa, kijana wa Nyamagana atataka kujenga nyumba, atakuajiri wewe fundi. Wewe hiyo pesa ukiipata utanunua mchicha kwa yule mama. Yule mama akipata ataagiza bodaboda amletee mchicha mwingine, bodaboda atanunua mafuta kwenye sheri ya mtu, yule atamwajiri mlinzi, mlinzi atanunua sukari pale, pesa itazunguka miongoni mwetu. Machimbo yetu yanachukuliwa, madini yetu yanachukuliwa, wanapewa Waarabu na Wachina, alafu hawa watu wapuuzi wa hovyo wanakuja kuambia tatizo la ajira ni tatizo la kidunia.